We Kunambi, we Kunambi, we mtoto.
Bi mkubwa unanihitaji? Eh? Eh, bi mkubwa mimi unachukuliaje? Unachukulia bora au sio? Yaani mimi nimekukaushia, nimekuacha ndani, sasa kitangalia tangalia zako natoka nje bado unaonekana unanipandisha sauti. Wewe kibezi kunipandishia lini? Yaani kunipandisha kibezi mimi umeanza lini wewe? Au unachukulia poa? Wa bi mkubwa, bi mkubwa, sitaki kabisa shida na wewe. Mimi nibake niibe, sio nifanye ni juu yangu mimi. Kwanza shukuru kitu hiki kimoja kwa bi mkubwa. Kwanza hujanizaa wewe. Mheshimu mshua. Unaelewa? Kwa mimi kila kitu ninachofanya mtaani maisha yangu sio maisha yako.
Kunambi mwanangu, hayo sio maisha. Kila kitu wewe, wizi wewe, ubakaji wewe, jambazi wewe. Kwa nini?
Mimi hata siku moja sikuja hapa nyumbani nikakuomba chakula. Kila kitu najisaidia mimi mwenyewe bi mkubwa. Shukuru kitu kimoja tu umeleta duniani. Na kwanza sio wewe kana duniani mzee au mzee mwenyewe paka kupaka tu. Kwa sababu unajua mimi nimeshinda, jua mimi nimesomaje. Hata kama kutoa namba kata kiboya kama mtu kuna meno kuhusu nini mimi maisha yangu.
We Kunambi, hivyo wewe mtuko chungu mzima unavyofanya mtaani kwa nini?
Yaani nilikuwa mimi nibake. Ni maisha yangu, ni maisha yangu mama, ni maisha yangu. Alafu sasa mimi natoka nataka kumtolea namba kuna namba sio, yaani mimi niibe nisiibe ni maisha yangu. Hata nikienda jela mimi mkubwa na siku moja usije ukanyaga mshamba. Na kuendelea kunifuatilia na kupiga hata kichwa kwa wewe kausha. Maisha yangu.
Mwanangu Kunambi, sio maisha hayo mwanangu. Jamani, huyu mtoto kila tatizo ni yeye, kila kitu ni yeye. Kuiba yeye, wizi yeye, ujambazi yeye na ubakaji pia. Jamani, hivyo mtoto huyu mimi nimezaa mtoto, nimezaa kituko eh? Kila mtu anamsema yeye Kunambi, Kunambi. Hivyo Kunambi, wewe mwanangu utakuwa na maisha gani? Lakini huyu mtoto hey, Mwenyezi Mungu, mtoto wenyewe haeleweki. Kwa nini lakini jamani?
Ah, sio sasa haja mwanangu kichwa. Na ile bangi ya jana babu. Nimekaa hivi namuona Tom and Jerry Tom imefanya huu na nikatumia huu. Nikajishika hivi, oh nimekufa au nipo hai? Nikajikuta nipo hai. Oh, ile bangi ya jana babu. Ah, ni hatari eh.
Hivi bangi ulichukua wapi?
Pale mjomba.
Pale pale tunapochukua siku zote.
Si pale kwa mjomba Zizu, unadhani kwa nani sasa ndo anatoa bangi kali? Pale pale kwenye bongo shiti babu.
Ila mwanangu yule ana vitu yule.
Ah, yule tena. Hebu kwanza mazingira babu.
Wewe tulie basi, piga hata pafu mbili mwanangu, kwa vipi mbona zingoe naye bwana.
Yaani fegi nikugaie mimi wewe uiwashe alafu sasa hivi unaanza kuleta tantalia tutazinguana.
Kidogo tu hivi ah. Wewe mimi sinakupa chafu mwanangu, napiga pafu mbili hapa namaliza.
Sio bafu mbili sasa kama hivyo babu, unachezea moshi acha mapepe bwana wewe. Zingatia. Oa. Mapepe babu.
Wewe tatizo dogo naye mapepe sana wewe.
Nuna hivyo hivyo babu. Hii.
Mapepe sana wewe dogo naye anazingua.
Wewe sio ile zako kwa wewe usipate basi yako kubavu. Eh.
Mbona mara kibao mimi nakujaga pana mazagazaga unapiga mzee bila masharti.
Sasa wewe sibela mimi huwezi kufanya kitu chochote wewe na maana uelewi. Alafu katika utawala wangu ukizikuta tandalia zako nitakutoa hapo. Unalijua vizuri. Sifagilii, sichekeshi.
Akausha basi.
Usinyamazishe kama hivyo. Sawa? Usinyamazishe kama hivyo, utazingua na sasa hivi. Mshamba ni. Utarudi Bukoba sasa hivi. Sasa hivyo hivyo. Weka Bukoba huko. Tantalila.
Mbona taarabu nyingi babu, nini shida nini?
Wae. Wa babu. Wa mtoto huyo. Hii? Ha? Babu. Mbona umamsapu kama ile mgeni mtaa huu? Eh? Mimi naruka naye yule pochi naenda kuchukua dakika 2. Mitasi haijui.
Mimi sina kuaminia mwanangu.
Kishikie.
Haipingwi hiyo, mimi nakuaminia.
Sikia. Oa, wewe. Kwanza hapo mtaani kwangu mimi ndo Simba hapa mtaani. Sina papara, sitaki tantalila, sitaki mbwembwe. Si unaelewa? Umeona hii ndula hii? Tena kupiga teke nikapasua kichwa ubongo kamwagika huo. Hichi kiatu ndaweza nikaa nacho kwenye moto na nikatoka. Unaelewa? Zingatia. Ipo chia nani?
Yako.
Kwa kwangu eh? Safi sana mtoto mzuri. Na hiyo simu lete hapa. Sasa sikia, sawa. Kuna mtolee password. Kuna nani au kuna bei gani?
Amna.
Hamna hela.
Mungu wangu, pochi yangu.
Tatua wewe, mamdogo sana. Tembea kimbia wewe.
Baba vipi? Mbona umerudi kinyonge hivi? Pochi iko wapi? Oh, acha kuzingua basi, pochi iko wapi? Vipi boss kuelewi?
Ile pochi mimi bwana nimeachana nayo bwana. Kwa sababu haina kitu chochote kile. Sasa tungemjambisha.
Ushaanza kuzingua mwanangu. Wapi ushaelewa nini?
Sisi nimeelewa wapi bwana mdogo Hasani?
Sasa boy mzigo mnalipo siku kwa tukipeleka kwa mwanani pale ngatupata mitatu mwanangu bwana zingua. Ah, ushazingua mwanangu, ushazingua. Au demu ushamuelewa nini? Mwanangu wewe.
Wakubwa babake. Wewe. Tuli. Hivyo unataka matu kiboa dogo unachukua mzuri wangu. Yaani mzuri wangu unacheza kiasi.
Wewe kunambi. Kwani mbona unampiga hivyo mdogo wako sababu gani?
Mkubwa kausha. Kausha kabisa kwa sababu mtoto wako umeshindwa kumfundisha adabu, mimi acha nimfundishe adabu, ananichukuliaje mimi?
Utambue lakini huyu mdogo wako. Eh? Kwani mbona fanya namna hiyo unakuwa na roho mbaya namna hiyo?
Wabi mkubwa usifanyishe na mimi takataka kama hii.
Huyu ni binadamu kama wewe. Usipende kumfanya namna hiyo. Kwa nini
Wabi mkubwa, bi mkubwa nisikilize kwa makini sasa. Sasa usinichukulie poa na wewe kwa sababu nimekausha naona kama mimi mshamba. Mimi nimeenda zangu mdogo wangu 1 2 3 hadi mzuri wangu anakuja na kubaraza kwenye mchanga ananichukuliaje takataka yako yani?
Yaani ndio umfikia hatua kumpiga namna hiyo? Huyu binadamu kama wewe. Haya mambo achana nayo. Ndugu yako huyu umezaliwa nao.
Baridi. Tufanye umeshinda.
Huruma una. Jamani. Mtoto na roho mbaya wewe. Hapana. Mtoto amekuwa kama gaidi. Hapana.
Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu mwenyewe hata simjui.
Sawa. Mimi naitwa mtumishi Victoria. Nilikuwa ninapita hapa lakini nikakuona kama kijana mwenzangu Kuna tukio ambalo unalifanya ambalo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Muonekano wako unafaa kabisa kuwa mtu ambaye unamcha Mungu sana, kwa sababu tunaambiwa tumche Mungu tukiwa angali bado vijana, kwa sababu vijana ni wenye nguvu. Kuvuta sigara, bangi, kunywa pombe, kutamani mali ya mtu, kuiba, kuzini, kuua, kudhulumu, zote hizo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu mwanadamu endapo kama kifanya. Hivyo basi, kama kijana mwenzangu, nilitamani sana kukukaribisha katika kanisa letu ambalo ndo mimi natoa huduma, na hilo kanisa linapatikana hapa hapa Kimanga kwa mchungaji Lukindo. Ukiuliza tu Gilgal utakuwa umepapata.
Oa, sikia nikwambie, sio unajiita sio mama mchungaji, si nani nani. Unakuta watu wapo kwenye vipengele vyao wamepoa, unaanza kuharibia siku, sio? Nani akakwambia mimi mwizi? Eh? Au unavyoniona mimi muonekano wangu wa nje, nimetafuta sehemu yangu nimepoa na kula zangu feki, unaona mimi mwizi au sio? Eh? Sikia nikwambie sasa, sawa? Mimi sitaki shida na mtu. Ndio maana nimekaa mbali na watu, nimetafuta zangu sehemu nzuri, nimekuja nimepoa, napigwa na upepo na kula zangu feki. Mimi sijawahi kuiba cha mtu. Kwa sababu sigara yangu naingia shop, natoa pesa yangu mfukoni, najichukulia sigara yangu na kaa zangu sehemu kama hivi nimepoa na smoke, usielewa? Kwenye akili yangu kuna vitu vinajitengeneza ni vitu vizuri. Alafu wewe unakuja na moja mbili tatu mara oh sijui nini na nini, unaanza kurekebisha rekebisha mimi tabia sijui. Mamangu mwenyewe nyumbani wameshindwa kurekebisha mimi tabia niliyokuwa nayo kwa sababu ananijua mimi mwenyewe changanyikiwa muda. Unaelewa? Alafu wewe unakuja sijui oh sijui tamtalia tamtalia unajifanya 46 sijui 26 unaleta namba au sio?
Sina maana hiyo kaka yangu, na sijaongea kwa nia mbaya, na najua unaongea hivyo kwa ajili ya hiyo pumzi ndogo ulionayo, lakini kama endapo kila mmoja angekuwa anajua kesho yake ingekuwaje, sidhani kama leo ungeweza kufanya hayo matukio ambayo unayofanya sasa hivi. Kikubwa tu tumrudie Mwenyezi Mungu, tuishi katika maisha ya utakatifu ingali bado tuko hai, kwa sababu hakuna ajuaye kesho.
Yaani wewe unakuja kunirekebisha mimi? Eh? Ina maana mimi ndo nakosea sana kuliko watu wote duniani. Au kuna mtu gani ambaye akwambia mimi nakosea au sio? Wewe sio mama mchungaji, sio baba mchungaji, sio tu mwana Yesu, wewe sio mwenyewe simfahamu wala simjui, unakuja kunitolea tantalia tantalia zako. Mimi nitakuja nikukamata nikufinye nikuweke sehemu afu nikuweke sehemu ni kipakeji chako nikiweke sehemu watu wakutafuta afu wasikuone kabisa. Sawa? Wewe nachokuomba bachola nitatua, tafuta nafasi yako, cheza kama unavyocheza zamani au sio? Mwagika. Mwagika wewe mchungaji Teresa. Tembea wewe. Alafu mimi nakwambia hivi, hizo habari zako za kuja kunipimia mimi niweka maskani, unakuja unanichora sio nitalila njia yote kwa upiti, nitafunga njia. Nitaifunga babu. Wewe pima hivyo hivyo. Yaani mimi ni chizi nishachanganyikiwa muda yani. Yaani ukubala babake jamani. Hivi watu wanataka nini mimi mama mdogo? Watoto wengine ndio kwambia mimi ni nani eh? Ah, mimi akili mbili babu. Mimi akili mbili bibi. Ah.
Chai kakupa nani?
Mama.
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 Enyi wakulu, nimekuja kumkabidhini kijana wenu.
Wadogo. Ha? Unachezea viatu? Hivyo dogo unachukuliaje mimi? Unanibipa au sio? Unanipimia? Ngoja sana kuonyeshe mshamba. Unasikia vizuri wewe. Nakwambia uchezee viatu vyangu. Eh? Baba, hivi unajua nimenunua bei gani hivi viatu mshamba? Unajua bei yake? Au unacheza chezea? Mama ndo anakuchekea wewe. Mama ndo anakuchekea. Sasa wewe haukufunzi adabu, ngoja nikuonyeshe Mungu wewe. Sasa nakuchekea humu ndani, ngoja nikuonyeshe. Bora. Kuua. Takuua. Mbavu wewe. Wako. Ndiye. Ndiye.
Kunambi, mbona umekaa hapo? Mdogo wako mimi simuoni hapa, ameenda wapi?
Ah. Nikajua unaniuliza kitu cha maana, kumbe unaniuliza si mtu mzima wewe.
Wewe mtoto. Yaani kweli unakuwa na roho mbaya kama hivyo? Yaani kitu kibaya chepi nilichokuuliza kati nikuuliza kaka yako, mdogo wako yuko wapi?
Bi mkubwa, ama swala la kurushiana mimi sipendi. Wewe msubirie yule mzima aje au maswala atakuwa muulize mwenyewe. Sio unakuja unaniuliza mimi nimekaa zangu hapa na loto zangu na steam zangu nimepoa, unaanza kuja kuniuliza maswala kama haya.
Hivi Kunambi, mdogo wako wewe ana uwezo gani kupita atembea? Yule mtu kilema, leo nasema eti kaenda kutembea, kaenda kutembea wapi?
Sasa bi mkubwa mwenyewe miausho. Yule ni mtu mzima. Katoka zake hapo sura kaenda kutafuta zake hata mademu. Kwa mfano kuja unaanza kuniuliza uliza mimi.
Aende katafute mademu mdogo wako. Kwa hali aliyokuwa nayo. Kunambi wewe unasitaki kuniongopea. Wewe labda pengine unajua alikokuwa mdogo wako.
Wa bi mkubwa, bi mkubwa. Bi mkubwa mwenyewe unaelewa dharau mimi sifagilii. Tantalila sifagilii. Ukiniona nimepoa basi mimi niache na life yangu nimetulia bi mkubwa. Kwani mtoto mdogo yule si mtu mzima?
Kelele. Acha roho mbaya Kunambi, yule mdogo wako unatabaki kwa mdogo wako. Sio kwa sababu kilema wewe umkatae mdogo wako. Sio kweli hivyo. Eh?
Baridi.
Wewe unajua aliko.
Baridi tufanye kama umeshinda bi mkubwa. Mimi kwanza kamwangalia hata huko majalalani.
Acha roho mbaya mwanangu, yule ndugu yako.
Gani? Mtu mzima yule ni mkubwa.
Mtu mzima wapi? Na kati mtu ana matatizo.
Matatizo gani mama? Matatizo gani mshamba yule mtoto mwenyewe mshamba tu yule, mshamba wa nini? Mbona mlea sana mtoto wako?
Yaani mimi sikutegemea kama utakuwa tabia kama hiyo. Yaani unamkataa mdogo wako kweli? Kosa lake nini? Kwa kilema au?
Shalom. Kwa jinsi ninavyomtazama huyu kijana, anahitaji msaada wa maombi. Kwa hiyo mtumishi, naomba tumfanyie maombi tafadhali. Ila kabla tujafanya maombi, tusome maandiko kidogo. Tutafungua kitabu cha Mathayo 7:7. Mathayo 7 mstari wa 7 nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ina maana Mungu anatuambia tumuombe kwa kila jambo, tumtafute, na kila tukimtafuta naye pia anaonekana. Na siku ya leo wakati huu tunamwambia Mungu, tunaomba, tunamtafuta katika wakati huu wa kumuombea huyu kijana, kusudi Mungu kama alivyoweza kusema kwamba tukimwomba naye anajibu, basi tuweze kumwombea huyu kijana. Hii hali sio hali ya kawaida. Mungu wetu wa mbinguni, Baba mtakatifu, tazama watoto wako tuko mahali hapa, tunasema asante Mungu mwaminifu. Tazama huyu kijana tulomkuta mahali hapa, hatujui kukutana na mangapi mpaka kawekwa hapa. Mungu tunamleta mbele zako, na kama kuna nguvu za giza zozote hazina mamlaka kwa jina la Yesu, hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Fire! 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 Achia kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu, nasema asante kwa jina. Achia! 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 Fire! Achia! Fire! Achia! Achia! Asante. Asante, kila mamlaka ya kuzimu tunayavunja, kila kuta zote za shetani tunazibomoa, kila mamlaka yote hayana nguvu, maana wewe ni Mungu muweza wa yote. Nasi watoto wako tunasema asante kwa ajili ya uponyaji uliofanyika kwa kijana huyu. Tunasema asante Mungu mwaminifu, maana wewe ulikuwa unajua yote aliyokuwa anapitia. Kwa uweza wako na nguvu zako Bwana, tumekuita kama ulivyosema tukuite na utatusikia. Nasi watoto wako tumekuita kwa jina lako Mungu mwaminifu, tunasema asante, tunaliinua jina lako.
Pamoja nami katika jina la Yesu.
Kijana, kijana,
Kijana.
Kaka.
Tulia, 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 tulia.
Habari yako?
Salama.
Vipi, mbona upo huko porini? Mbona uko porini?
Pori kwani ni wapi hapa?
Unaitwa nani?
Naona mwanga.
Unaona mwanga.
Naona mwanga.
Kwani ulikuwa uone?
Mimi nilikuwa sioni mwanga.
Kwa uone mwanga?
Naona mwanga ndio.
Unamaanisha ulikuwa hujatambue?
Nilikuwa naona giza tu, giza.
Ulikuwa na maana ulikuwa kipofu.
Miguu yangu imekuwa mepesi. Miguu yangu imekuwa mepesi.
Ulikuwa hauna uwezo pia wa kutembea? Hebu simama kwanza kijana, simama kwanza.
Ruka ruka.
Simama.
Ruka ruka namna hii. Ruka namna hii.
Oh, asante Mungu mwaminifu, asante kwa uponyaji wako. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa ajili ya kijana huyu. Asante Mungu, tunasema asante Bwana. Tunakushukuru, jina lako linaweza. Tunasema asante kwa ajili ya uponyaji huu.
Nyie ndo mmeniponya mimi?
Hapana, aliyekuponya ni Mungu peke yake.
Na ni Mungu. Mungu, Mungu. Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu, asante.
Ngoja tu basi kijana.
Asante Mungu wangu. Asante Mungu.
Hebu tule sehemu tukakae sehemu.
Tunaenda kwa Mungu. Tunaenda kwa Mungu.
Hapa tunaenda nyumbani.
Nyumbani. Sawa.
Yaani hiyo mkubwa kuna muda mwingine hadi unakera yani. Mimi nakuuliza bi mkubwa shida nini? Kama nyau. Unazingua bwana.
Mwanangu Kunambi. Naumwa mimi. Nikanipikia uji mwanangu.
Hii? Wabi mkubwa, hebu hata kunirushia, umesikia? Hata kunirushia kabisa yani. Sio mwanangu Kunambi kanipiga hivyo unachukuliaje? Wakaja kujikitisha unajifanya unaumwa, unataka mimi nitoke hapa nikae jikoni nikupikie uji yani hapo mazingira yao sahau. Cheki na paka, cheki na nyau, cheki na kima. Nitakukanyagia.
Mwanangu sema hivyo. Mwanangu naumwa mimi.
Sasa ugonjwa wako unamwambia nani? Yaani mimi mkubwa mimi unachukuliaje? Unachukulia poa kwa sababu mimi mweupe. Mimi mweupe nje, bi mkubwa ndani mweusi. Hizo tantalila zako hizo mimi sifagilii. Mimi nakuja kichwa cha nikikanyage kanyaga unaona mbaya, unajua akili zangu. Mimi akili zangu mbili kabisa.
Mwanangu mwanangu, nipikie uji.
Mwanangu angepiga kilema yule. Yule takataka tu kama takataka wengine. Abi mkubwa acha kunicholesha. Acha kunicholesha kabisa yani. Sipendi kucholeshana.
Mimi naumwa mwanangu. Naumwa sana.
Pole.
Nipikie uji mwanangu.
Bi mkubwa mbona unang'ang'ania kwanza mimi nikakupikia uji wewe? Hii eti kanipikia uji mwanangu, mimi naumwa sana. Si unaumwa kwa naumwa mimi. Hivi mimi lini nimeumwa umenistendia? Yaani sasa hivi hapa sasa hivi umenyosha miguu kuna ombi naumwa kati masuala yote huko ndani umetoka wewe. Alafu sasa oh bi mkubwa ninakuja nikikanyaga hicho kichwa nikusamatishe katika ulimwengu wa dunia. Cheki na nyau, cheki na kima. Chekeshi.
Mwanangu.
Nitakuwezeka sasa hivi, nitakuwezeka.
Bora angekuwepo mwanangu ndiye angepikia uji.
Yule kilema yule, chongo yule mwenye jicho moja mbwa wa hedi yule hata kupumua hawezi, huja yuko wewe anapumzia na kupikia wewe uji.
Kunambi kalete maji ya kunywa mwanangu. Naumwa mimi. Mwanangu.
Nitakupiga bao wewe, maji ya nini? Nitakuzimisha. Nitakuwezeka. Wewe. Empoa. Kibinadamu tu. Sienda kuletea maji afu unaanza kuletea kunambe unaona mbaya. Sasa kunambe nakuzimisha.
Fanya hivyo mwanangu Kunambi.
Haya. Na hivyo mwanangu.
Mama. E Mungu Baba Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa neema yako juu ya maisha yetu Bwana wetu Yesu Kristo. E Mungu Baba Mtakatifu, nakwenda kumweka mikononi mwako mama huyu akawe salama tena. Na imani na naona kabisa nguvu za giza zipo ndani yake Bwana wetu Yesu Kristo. Mama huyu akawe salama tena, nguvu za giza, nguvu za ushirikina, nguvu za kichawi, shindwa katika jina la Yesu. Mapepo nakwenda kukukemea, toka, rudi kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Shindwa, shindwa pepo, toka, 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 toka. Mwachilie mama huyu akawe salama tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Mungu Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, achilia, achilia nguvu zako Bwana Mungu, nguvu za giza shindwa katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie akawe salama tena mama huyu, mwachilie akawe salama katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ee Mungu Baba Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, achilia neema yako, achilia uzima wako Bwana Yesu Kristo. Nakwenda kumfungua mama huyu popote alipo katika jina la Yesu Kristo, akawe salama tena, akawe salama katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Mungu Baba Mtakatifu, nakwenda kuachilia usalama mikononi mwako Bwana Yesu Kristo, nakwenda kuachilia neema yako Bwana Yesu Kristo, nakwenda kumwachilia akawe salama tena mama huyu, akawe salama, nguvu za giza zishindwe katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Mungu Baba Mtakatifu, Mungu Baba Mtakatifu, aliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Asante Yesu, asante Yesu Kristo. Asante.
Mwanangu, mwanangu,
Mama, mama, ni mimi mama. Mama, mama.
mwanangu,
Mama, ni mimi mama. Simama.
Mwanangu, nashukuru mwanangu, nashukuru mwanangu, nashukuru.
Mama, mama, nimepona, nimepona mama.
Nimepona, Nashukuru, nashukuru mwanangu.